Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe leo amezindua rasmi hamasa kuelekea mchezo wao wa pili wa hatua makundi ya klabu bingwa Afrika ambao watacheza siku ya Desemba 2, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Ali Kamwe ameelezea ratiba nzima na namna ambavyo watafanya mchakato mzima wa hamasa kuelekea mchezo huu ambao hamasa umezindulia visiwani Zanzibar.
Wenye akili, ukiwa na akili utakuwa umenielewa. Ng'ombe watatu, Rais ameniambia ng'ombe huyu watatu tumtoe, achinjwe, akatwe vipande vipande, tumtoe kwa vituo vyote vya kulelea watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu. Tutamchinja, tutamkata na nitawaambia siku yake ambayo tutakwenda kumgawa. Ng'ombe wanne, ile supu niwaambie tu ukweli ndugu zanguni, tuliinywa lakini wenye supu yao walinuna. Tumekunywa supu lakini kina Kibwana wakatuuliza, ehe, mmemaliza supu Jangwani. Kwa hiyo sisi wakauliza kina Msheri, mmekunywa ng'ombe wetu. Kwa hiyo rais akaniambia kwenye hawa ng'ombe wanne, huyu ng'ombe wanne tumpeleke Avic Town, waliosimamisha mnara wakanywe supu na wao. Kwa hiyo ng'ombe wanne anakwenda Avic Town. Maxi, Shua Boy, Kibwana, Zawadi Mauya, Mkude watakunywa supu. Ng'ombe watano aliyebakia, rais akaniambia ng'ombe huyu naomba umtoe kwa ndugu zetu waandishi wa habari, huyu ng'ombe awe wao. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tangu nimeingia kwenye madaraka ya kuwa rais wa klabu hii, kama kuna watu wananiunga mkono na wanaunga mkono ajenda za Yanga ni waandishi wa habari za michezo wa nchi hii. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwepo siku mnara ukisimama na wakatusaidia kuihabarisha dunia kuwa mnara umesimama Tanzania, wakatusaidia kuripoti mabango yetu, ng'ombe huyu wakabidhi waandishi wa habari na wao wakanywe supu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mna ng'ombe wenu Yanga. Mchinjaji mtamtengeneza nyie, mchunaji mtamtoa kwenu, na mtachagua nyie hiyo supu mwenyewe wape.
Jumaa yupo au Mkenge?
Mkitaka sisi tutawapeleka pale Jangwani mje mnywe. Lakini ndugu zetu waandishi wa habari, rais wa klabu Young Africans amewakabidhi ng'ombe mmoja. Sasa huyu ng'ombe aliyekuja Zanzibar, tukitoka hapa, rais wa Yanga ana hafla maalum ya kwenda kumkabidhi kwa wazee. Ng'ombe tayari kashaingia hapa, tunamkabidhi kwa wazee wa Zanzibar. Ng'ombe wenu huyo. Mwarabu anatakiwa afe. Kinikiwa na akili taelewa. Yaani kuna vitu fulani sisi Yanga huwa tunaongea kwa kodi. Tulienda kwenye press conference ya Hamsa, Dickson Job akawaambia baada ya mechi hii naomba mashabiki muwe na utulivu kwa sababu huenda watu msisemeshane tena, watu hawakuelewa. Lakini baada ya pale mnaona kinachoendelea ni minuno tu, kodi hizo, na tunatoa kodi nyingine leo. Ng'ombe mmoja akaachwa kwa wazee Dar es Salaam, ng'ombe mwingine yuko Zanzibar kwa wazee wa hapa. Kodi hiyo. Ukiwa na akili timamu utaelewa. Tabulele
Ra.
Sasa kesho, siku ya Jumanne kesho, kuna tawi. Hii habari ndugu zanguni, wakati nimeletewa nilishtuka na mimi. Pale Dar es Salaam kuna tawi la wenzetu wenye ulemavu wa macho. Yaani kuna wanayanga wenzetu wamejiorganize, wana ulemavu wa macho, wana tawi. Wakaniambia, msemaji wetu, naomba huyo tuzindulie hili tawi. Sisi licha ya changamoto tunayoipata, lakini huku moyoni huku Yanga inatupa raha sana. Tunaomba hili tawi mje mlizindue liwe rasmi.
Nikamwambia rais wa Yanga, akaniambia nitakwenda kulizindua mwenyewe hilo tawi. Kwa hiyo kesho inshallah tutakwenda kuzindua tawi letu la wanayanga wenzetu wenye ulemavu. Tutafanya nao na dua kidogo pale, tutawaeleza mengi mazuri ambayo uongozi unataka kufanya kwao. Siku ya Jumatano sasa ndio siku iliyochangamka. Jumatano kwanza asubuhi tutakuwa Coco Beach. Kuna tawi pale la kwenda kuzinduliwa. Hii tawi la watu wenye hela sasa, Coco Beach. Tunaenda kulizindua pale. Patakuwa pana biriani talika pale. Takula, tashiba, takunywa pale. Tukitoka pale tunaelekea uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Juma ngapi hiyo? Jumatano. Tukishashiba tunaenda airport. Tunaenda kumpokea mtaalamu aliyetupa kodi kutoka misitu ya Kongo ikaleta shida mjini. Tunaenda kumpokea Mr. Tabu Ley, anatua Jumatano mchana. Sasa kama ile nyimbo mliona na nyimbo hamuelewi, ndio Jumatano hamtaelewa kabisa. Tabu Ley anakuja Jumatano na mahsus kwa ajili ya kupeleka tabu pia na Uarabuni. Tukitoka hapo Jumatano tukishampokea Mr. Tabu Ley, yupo msanii mkubwa ambaye ameniambia nisimtaje, msanii mkubwa Tanzania ambaye tayari amesharekodi nyimbo ya Tabu Ley na Mr. Tabu Ley. Tutawakutanisha Jumatano na ndio tutawaalika wote, tutawakutanisha na tutakwenda pia kuizindua hiyo nyimbo muisikie. Humo ndani tumesema sana watu. Unajua Tabu Ley mpaka leo watu hawaelewi maana yake. Mmoja anasema tabu ilipo pale pale, hakuna. Tabu Ley ni kodi fulani kutoka misitu ya Kongo. Yaani ikikujia tu umeisha. Humo ndani yameimbwa maneno. Halo. Humo ndani? Tabu Ley kweli. Kwa hiyo siku hiyo jioni kutakuwa na pari la Tabu Ley. Jioni tutapiga pati la Tabu Ley siku hiyo. Kwa hiyo wana Yanga wote tutawatangazia eneo. Kama una hamu ya kupata burudani na ukutana na Mr. Tabu Ley, mkapiga selfie na kila kitu, Jumatano ndio hiyo siku ya kuanza kukutana naye. Alhamis kule ambako wenzetu wamekuwa most wanted,
Mbagala.
Yanga tutakwenda.